Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wafuatiliaji wetu wa darasa hii ya tafsiri ya Qur'ani, kwa wale ambao wanafuatilia kupitia magrupu yetu ya WhatsApp Al-Ilmu wal Amal, na wale ambao wanapitia kupitia Telegram Ustadh Juma Parungu, na wale ambao wanafuatilia kupitia YouTube channel Parungu Online 2. Karibuni kwa mara nyingine, tukiwa tunaendelea na Suratul Hujurat, na leo tunasoma aya ya 5. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim. Walau annahum sabaru, lau kama wao, tunazungumzia wale Aarabu ambao walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakaja wakawa wanamuita kwa sauti kubwa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengi wao hawafahamu adabu, na ndio Mwenyezi Mungu anasema lau annahum sabaru, lau kama wao wangesubiria wakafanya uvumilivu, hatta takharuja ilaihim, mpaka ukawatokea, wakasubiri muda ambao wewe utatoka, basi mkaenda mkazungumza nao juu ya hilo ambalo wanataka kuzungumza na wewe, hata wakafikia hatua wanakuita kwa makelele, kwa fujo. Mwenyezi Mungu asema kama wao wangesubiri mpaka ukawatokea, lakana khairan lahum, ingekuwa bora kwao, jambo hilo lingekuwa ni zuri sana kwao wao. Lakana khairan lahum, lingekuwa ni jambo bora kwao. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe mwenye huruma. Kwa maana ya kwamba ukikosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe maadamu utakiri kosa lako hilo, kwa sababu ndio utaratibu. Walau annahum fi mahali rafi lilibtidai wa qila fa'ilu, pamesemwa kwamba iko mahali pa fa'il li fi'li mukaddari, ai thabata, kwa maana lau thabata sabruhum, sawa, lau ingethibiti subra yao, uvumilivu wao, hatta takharuja ilaihim, mpaka ukawatokea, lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim liman taba minhum, wale ambao walilitambua kuwa hilo ni kosa na wakarejea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawasamehe kwa sababu yeye ni rahimu. Na hapa asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kawaida, hana habari ya kujificha ficha na kujizuilia kama ilivyokuwa baadhi ya viongozi. Huwezi kumuona mpaka ukutane na sekretari wake, lakini wengine kukutana na sekretari wake ni fahari kubwa kweli kweli kwa wewe, kwa sababu hata sekretari huwezi kumuona mpaka uone watu wengine, uulizwe kweli kweli, una shida naye gani? Hayupo. Hayupo, sawa. Basi ngoja nimpigie simu nimjue yuko wapi, kama naweza kumngoja au niondoke. Kuna wengine sasa ukitamka hilo neno, bwana mpaka namba zake anazo, kwani mzee umetokea wapi? Aanza mtu kugeuka geuka sasa pale. Mimi bwana nimetoka mahali fulani. Basi subiri kidogo, subiri kidogo kwanza. Wewe ushasema mzee hayupo.
Tena nisubiri kidogo. Nasubiri nini? Ile la kusubiri na kutosubiri ni baada ya kuongea naye yeye mwenyewe ndo ataniambia mimi niko Korogwe, ndo nitajua mtu yuko Korogwe, mimi niko hapa saa hizi naweza mgoja. Au yeye ndo ataniambia mimi niko hapo Bajo, ndo nitajua naweza mgoja. Sio wewe tena, wewe kazi yako shamaliza, mzee hayupo hayupo. Ah, wajua sisi hapa tuna utaratibu tumepewa, sijui nini. Maana huyo asingekuwa na namba zake itakuwa ni mtu wake wa karibu. Namba zake ubana atoe ovyo ovyo. Sasa kama mtu wa karibu nimemzuia, patakuwa na kazi kweli hapo? Ndo anapoanza kurudirudi. Na watu wengi nawatokea mitihani kama hiyo eh? Natokea mitihani kama hiyo, mtu baada ya kuona oh, huyu huenda akawa anajuana na huyu, ndo sasa mtu akaamua, lakini mwanzo mwanzo ni mkali kweli kweli. Sasa Mtume hakuwa na mambo ya watu wa namna hiyo, wanaitwa bawab. Bawab, hawa walinzi wa geti, gate man, watu wa kukaa magetini, sijui mwingine anake wapi, mwingine akawa mpaka ukija ukimuona umechoka. Hakuna hayo mambo, sawa eh? Na kumbuka nikisema hili neno gateman ni mtu wa getini, alafu kuna mtu mwingine ana cheo kikubwa, naye pia anatumia jina hilo hilo la kama mtu wa getini, kwa sababu gateman kifupi chake ni GM. Naweza kwambia mimi bwana niko mahali fulani pale, mimi ni GM pale, lakini meneja mkuu wa sehemu hiyo na yeye anaitwa GM, General Manager, General Manager ni GM. Sasa kisa cha mtu mmoja alikutana na mlinzi wa getini, alafu akazungumza mazungumzo mengi, lakini alipomuuliza wewe, kwani unafanya wapi mahali fulani, una nafasi gani? Akamwambia mimi ni GM. Yule mtu akajiachia mambo yote. Sasa baadaye akaja akagundua kwamba huyu mtu bwana ni mfunga mageti. Vipi? Kwani wewe ulipoambiwa GM ulielewa nini? Basi kawa mambo mengine ndio pia yashaharibika, mengine yashakwenda kombo. Kwa pia ni vizuri tukafahamu, mtu akijitambulisha kwa kifupi tujue urefu wake ni upi, maana usije ukajiingiza mahala kumbe umeingia cha kike mwenyewe. Alikuwa mtu wa mageti tu maskini. Yule akajua hapa sasa nimeula na masimu na kutangaza kila sehemu, nimepata G-man wangu, GM wangu wa benki. Oh. Haya. Kwa sasa watu wao namna hiyo wa kufungua mageti, wa kufunga milango na nini, wako kwa viongozi mbalimbali, lakini si kiongozi mtume. Hata yule mfalme katika wafalme ambao walipelekea ulingano wao wakasema tumeuelewa ulingano wako, tunaufanyia kazi, ila mpelekee zawadi. Alikuwa anaitwa Muqawqis, akapeleka zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo miongoni mwa zawadi kulikuwa na daktari, miongoni mwa zawadi kulikuwa na walinzi, miongoni mwa zawadi kulikuwa na watumishi kama akiwemo Maria al-Qibtiyya. Alikuwa mtumishi amekuja kama zawadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vitu alivyoviona havina ulazima kwake yeye, alivirudisha. Miongoni mwa hivyo walinzi, sijui kitu gani Maana leo mtu anakuwa na kila kitu chake, anakuwa na kila kitu chake, na haya mambo pia yameleta matatizo kweli kweli, mtu kuwa na kila kitu chake. Mtu anakuambia nina daktari wangu na mwanasheria wangu na sijui mtu gani wangu. Sasa kina mama wao kwa sababu wako majumbani tu, lakini ni watu wa kutoka toka, wao uwezo wa kuwa na mwanasheria hana, uwezo wa kuwa na daktari wake maalumu hana, na wao wakaona tusipitwe, wakawa nao na bodaboda wao. Kwa hiyo mama na bodaboda wake. Sasa wewe baba ukianza kupanga ugomvi utakuwa wajitatiza. Wewe una mwanasheria wako, una daktari wako, sijui una mtu gani wako. Eh bwana, fanya hivi, umekaa pale kidogo, ngoja nimpigie mwanasheria wangu. Bwana vipi bwana, kuna jambo fulani kesho itabidi tuje tulizungumza. Ah, sawa bwana. Fanya hivi, umpigie sijui. Sasa baba naye anampigia bodaboda wake, bwana, kesho nataka uniwaishe sokoni. Ugomvi. Haya, tuyaingilia hayo mambo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na watu wa kulinda, hakuwa na walinzi wa geti, hakuwa na watu kwamba bila wao ndio sasa umuoni Mtume. Hata yule mwanamke ambaye siku moja alikutwa mahala analia, lakini kilio sio cha Kiislamu.
kwa sababu tu amefanyaje? Amefiwa, ikawa analia kilio ambacho sio kilio kilichoruhusiwa katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam na wenzake wanaongozana, wanafika maeneo yale, wanamkuta yule mama. Mtume akamwambia hawina alaika, akamwambia maneno ya kibusara busara ya kwamba asilie, fanya subra. Yule mwanamke akamwambia Mtume ilaika anni, yani tafsiri yake nyepesi ni kusema niondokee. Ilaika anni fa innaka lam tusabbi musibati, wewe hujapatwa na msiba wangu, ndio maana sio waona, sio wewe ndio maana. Basi baada ya kumwambia maneno yale Mtume sallallahu akaendelea na safari yake na masahaba wake, lakini wakapatikana baadhi wakamtonya yule mama, wamjua lakini unayemjibu hivyo, wamjua lakini anayekunasihi ni nani? Ambaye yule ndio mtume wa Mwenyezi Mungu. Subhanallah, yule mama sasa akawa ndipo amepata wahaka. Basi alivyoanza kuiandama njia, alifika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaelekezwa. Basi alimkuta bila bawab, sio kwamba labda alifika pale kwamba yule mwanamke amekuja hivi na hivi, subiri kwanza. Aliambiwa tu Mtume yuko hapo, akaingia mpaka hapo mpaka akafika alipo Mtume. Ya Rasulullah, sikujua mimi kadha kadha. Akamwambia asabru inda sadamatil ula, subira ni pale mwanzo wa msiba unapotokea, ndio fanye subira. Na wengi wetu subira hiyo tunaikosa. Mtu atalia, atahangaika, atakwenda Mbaramo, atakwenda wapi huko, akimaliza baada ya miaka mitatu, kazi ya Mungu. Baada ya kumkosa, umekwenda kumtafuta mwanao aliyekufa dunia nzima, umemkosa, leo ndo wasema kazi ya Mungu. Hakuna kazi ya Mungu hapo itakao kunufaisha wewe. Wewe haumo katika wenye uvumilivu hawa ambao Mwenyezi Mungu amewataja kwamba innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, wale wenye kuvumilia wanapewa malipo yasiyokuwa na hisabu, sio wewe. Kwa hiyo tujitahidi wakati jambo linatutokea mwanzo, tuwe na subira, tuwe na uvumilivu, tusiwe watu wa kutafuta sababu haraka haraka na kuunganisha unganisha matukio. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwa yeye na watu wa kukaa mlangoni kwamba labda nini. Kwa hiyo kama umeambiwa kenda ndani, maanake kenda ndani ana jambo tu la umuhimu ndani, lakini atatoka. Akitoka basi mtaendelea kuzungumza naye, sawa eh? Basi ikawa alivyorudi wale jamaa kumpigia makelele, ndio wanaambiwa wakatoka. Alivyotoka wakazungumza nao, lengo lao lilikuwa wamekuja kumwombea, wana ndugu zao wamekamatwa mateka, wamekuja kuomba eh? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam faataka nisfahum, nusu yao akawaacha huru, wafada ala nisfi, na akachukua fidia juu ya nusu. Kama walikuwa 10, hawa watano chukueni, hawa watano walipieni. Yaambiwa walau sabaru la ataka jamiahum bighairi fida, kama wangevumilia wale, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rahma yake na upole wake angewaachia huru wote, kwa sababu alishawahi kufanya kwa mateka wengine. Hawa kwa ile kerokero yao ndio basi, haya hawa wengine walipieni, hao wengine chukueni, wakaenda sawa eh. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. Kisha wanazala fil Walidi bin Uqba, ilishuka aya kumzungumzia Walidi bin Uqba. Aya inasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi ambao wameamini, in ja'akum fasiqun, akiwajia mtu yoyote, binaba'in, na habari, fatabayyanu, ifanyieni uchunguzi, an tusibu qauman bijahala, msije mukawapata watu kwa kutojua, fatusbihu ala ma faaltum nadimina, mkapambaukiwa mukawa kwa hayo mlioyafanya ni wenye kujuta. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Sawa eh? Anasema hapa aya hii ilishuka fi Walidi bin Uqba, kumzungumzia Walidi mtoto wa Uqba. Wakad ba'athahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa amempeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam ila Bani Mustaliq, kwa Bani Mustaliq. Sawa eh?
Kule alikuwa amepelekwa musaddiqan, kwenda kuchukua sadaka. Alipelekwa kule kwa lengo la kwenda kuchukua sadaka, lakin fakhafa, akawaogopa wale jamaa. Fakhafahum, akawaogopa wale jamaa, litiratin kanat bainahu wa bainahum, kwa sababu ya ufundo uliokuwa kati yake na kati ya hao, fil jahiliya, katika jahilia huko nyuma kuna mambo yalipita kati ya yeye na wale, aidha kwa kabila lake zima ama yeye mwenyewe binafsi. Sasa wakati huu yeye amekuwa Muislamu na wale jamaa wamekuwa Waislamu, lakini akawa yeye bado ana mashaka mashaka. Kwa alipofika kule, faraja, akarudi, waqala, na akasema innahum manau as-sadaqa, wao bana wamezuia sadaka, maanake zaka wamekataa kuitoa. Wahamu bikatlina, wameazimia kumuua. Sa wale jamaa wamekataa kutoa zaka na wametaka kumuua. Fahama nabii, Mtume sallallahu akakusudia bighazwihim, kuwapiga, basi tuwapelekee jeshi kapambane nao. Fajau munkirina ma qalahu anhum, wakaja wenyewe kuja kupinga yale ambayo ameyasema huyu bwana kuwazungumzia wale. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatilia nguvu wale jamaa, akaishusha hii yenye ambao wameamini. Akiwajia fasiki, fasiki ni mtu hapa ametajwa kwa jina baya kwa sababu ya kuleta taarifa ambayo haieleweki, sawa eh? Akiwajia fasiki na habari, fatabayanu sidqahu min kidhbihi wa, yani tabayanu sidqahu, chunguzeni ukweli wake, min kidhbi, kutokana na uongo wake, kwamba je, hii habari ukweli na uongo upi ndio unasilii kwenye habari hii. Wa qiraa, na fi qiraa, katika kisomo kingine, fatathabatu, chunguzeni, sawa eh? Maanake mfanye uchunguzi, au tusibu qauman, ili msije mkawaadhibu watu, sawa eh? Mafuulun lahu ay khashyata dhalika, kwa kuogopa msije mkawaadhibu watu, bijahalati hali min alfaid, kwa ujinga, maana kwa kutoa jua, hamjui kitu kinachoendelea kati ya huyo aliyeleta taarifa na hiyo taarifa yenyewe, sawa eh? Ikawa mnafanya hilo jambo lakini kwa kutojua, fatusbihu fatasiru ala ma faaltum min alkhata'i bilqaumi, mukapambaukiwa mukawa maana yake juu ya mlioyafanya na kule kosa mlilofanya kwa jamaa hao, na adimii mukawa ni wenye kujuta. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajafanya maamuzi haya aliyokuwa anayataka kuyaamua, ikawa imeshuka aya, na aya hiyo ikafahamisha kwamba Walidi hakuwa mkweli katika tukio kama lile. Basi na sisi atakapotujia mtu na habari yoyote tujitahidi sana kuwa na upelelezi kwanza. Man namma ilaika namma alaika, anayekuletea habari huwa atachukua habari kwako apeleke. Kwa hiyo jambo la zuri kwanza ni kuchukua subra, kushikamana na subra wakati ule unapokea jambo. Kwanza ujue ni kweli ni uongo, kisha uweze kujipanga kukabiliana kama ni kweli na ukweli huo, lakini usifanye tu maamuzi ya haraka haraka kwamba jambo limesemwa hivi. Wa arsala ilaihim, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapelekea mjumbe, sawa, baada audihim, baada ya kurudi kwao, ila biladihim, akampeleka Khalid. Falam yara fihim illa taat wal khaira, hakuona kwao ila taa na khairi, sawa eh. Fa akhbara an-nabiyya bidhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza kuhusu hilo, akamweleza Mtume kuhusu hilo, nimekwenda wale watu hawana neno bwana, kumbe Waislamu wazuri tu hawana shida yoyote, na zaka wametoa, pia kuja nazo hapo. Waalamu anna fikum rasulallah, najueni kwamba yupo kwenu mtume wa Mwenyezi Mungu.
Lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri, lau angewatii nyinyi katika mengi miongoni mwa mambo, la anittum, mngepata tabu, manake mngepata madhambi angewatia katika tabu. Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum, lakini Mwenyezi Mungu ameipendekesha imani kwenu na akaipamba katika nyoyo zenu. Wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa, na akachukiza kwenu nyinyi ukafiri, walfusuqa na uasi, walisyan, walfusuqa walisyan, yote kwa maana moja ufasiki na uasi. Ulaika humur rashidun, hao wewe ndio waongofu. Ulaika humur rashidun, hao ndio waongofu wenye sifa hizo. Waalamu, jueni, anna fikum rasulallahi fala taqulu lbatila, jueni kwamba yuko kwenu nyinyi mtume wa Mwenyezi Mungu, mko na mtume nyinyi. Hivyo basi msiseme batili, fa inna Allaha yukhbiruhu bilhali, mkizungumza maneno ya batili, maneno ya uongo, Mwenyezi Mungu atamjuza hali ilivyo muda huo huo. Nyinyi mmekuja kuzungumza uongo, ukaona utajitetea, sema pia bana, mimi wale jamaa sielewelewi wale, maana tuna ugomvi huko nyuma, sema hivyo. Au wakati ule unatumwa pia waambie mtume, kweli umenituma, lakini kule wale jamaa wale tuna jambo nao wale, sawa, kama walivyokuwa na jambo watu wengine alafu likawashinda njiani Na watu wana mambo yao, alafu ghafla ukuta mambo yamewashinda njiani watu wengine, lakini na mambo yao. Sasa na wewe pia useme kwamba wale bana, mimi nilikuwa nina jambo nao, lakini bana, kutokana na jambo hilo mimi ndio nimewaogopa. Maana aliwaogopa kutokana na lile jambo, wana historia yao wenyewe huko nyuma. Ikawa sasa kwa sababu ya ile historia akaona, oh, hapa leo yatatokea mambo. Kuna haya na darasa nyingine kulingana na siku husika na nini, mtu mwingine anaweza akaenda mbali akaona watu wako kwenye darasa lakini wako nje ya darasa, lakini kumbe tuko hapo kwenye darasa hapa. Huyu Walidi huyu aliyetumwa bin Uqba alikuwa ana jambo na hawa kabila ambalo limetangulia ambalo katumwa Bani Mustalik. Sasa baada ya kutumwa, alivyofika kule wale jamaa wakamtokea kumpokea, yeye akaona kama vile wanakuja wafanye lile jambo, akasema hapana, akarudi mbio. Sasa alivyorudi huku atajibu nini? Akaja akasingizia kwa Mtume, asema wale jamaa wamekataa kutoa zaka na pia wamelipia, walikuwa wanataka waniue. Akasema zungumza vizuri, sema tu wale mimi na jambo nao, sasa naona pengine hakutokuwa kuzuri. Sawa eh? Kwa hiyo hii ni darasa yetu ya leo tarehe 8, ndivyo inasema kwamba huyu jamaa huyu alirudi kinyume nyume kwa sababu ya lile, lakini kufika kwa mtume hakusema hivyo. Ndio sasa Mwenyezi Mungu anawaambia yeye na watu mfano wake, kama mna jambo nyinyi kati ya nyinyi na wenzenu, sema sisi tuna jambo na wale jamaa, lakini usiseme kwamba watakawaniue. Waalamu anna fikum rasulallahi fala taqulu albatila, msiseme maneno ya uongo. Fa inna Allaha yukhbiruhu bilhali, Mwenyezi Mungu atamwambia hali halisi. Na ndio hapa akamwambia hapana, huyu wale jamaa wana visasi vyao tu, lakini hakuna kutaka kuuliwa wala nini eh? Lau yutiukum fi kathiri min al-amri, lau angewatii katika mengi miongoni mwa mambo, manake mkisema neno tu anawasikiliza, anafanya maamuzi. Alladhi tukhbiruna bihi, ambao mnayatoa ala khilafi alwaqi, kinyume cha hakika. Sawa. Fayuratiba ala dhalika muktadhahu, ikawa anapangilia juu ya hilo muktadha wake. Imetokea hili basi naye anaamua. Kwa mfano kama wale wamesema wataka kukuua, yeye sasa apeleke jeshi akawapige vita. La anittum la athimtum dunahu, mngepata madhambi nyinyi. Sawa eh? Kwa sababu la athimtum dunahu ithma tasabbubi ila almurattabi, nyinyi mngepata dhambi za kule kufanya nini? Dhambi za kusababisha ile lililopangwa. Kama lililopangwa ni kwenda kupigwa vita wale, lakini nyinyi ndio mliosababisha wakapigwa vita.
Kwa hiyo lazima nyinyi mungepata dhambi, na ukishapata dhambi, dhambi ya kupeleka motoni, sawa eh? Dhambi ya kupeleka motoni. Sasa motoni kuna raha, ndio kuna tabu, ndio maana ya kuambiwa laanittum eh? Walakin Allah habbaba ilaikum al-imana, lakini Mwenyezi Mungu amewapendekeshea imani. Habbaba ilaikum al-imana, amewapendekeshea imani. Wazayyanahu hasanahu fi qulubikum, na akaifanya nzuri katika nyoyo zenu, kwamba imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala mkaona ndio kitu kizuri, sawa eh? Lakini pia sio imani pekee, na kusema ukweli, sawa eh? Kwa moyo, mioyo yenu iwe ni kweli, lakini ikitokea mmoja akakosea, ni wepesi wa kukiri. Haya ndio mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyapendekesha kwenye nyoyo zenu. Wazayyanahu hasanahu, akayafanya kwamba ni mambo mazuri hayo, fi qulubikum, katika nyoyo zenu. Wakaraha ilaikumul kufra, na akachukiza kwenu nyinyi ukafiri, walfusuqa walisyan, na uasi. Istidraku min haythu almaana, sawa eh? Duna lafdhi, lianna man hubbiba ilayhi aliman ghayarat sifatuhu sifata man taqaddama dhikru, sifa zake zinakuwa tofauti na sifa za wale waliotangulia kufanya nini? Kutajwa eh? Kwa hiyo istidraku hii ni ya nini? Ni ya upande wa maana na si upande wa lafdhi, kwa sababu upande wa lafdhi ni pale ambapo hawa watu wamefanya nini? Kana kwamba walichokifanya si sawa, lakini anaposema Mwenyezi Mungu amependekesha kwenu imani kwa maana ya ule ukweli, sawa eh? Lakini ikawa imetangulia kwa neno lakin, kana kwamba nyinyi mumefanya hivyo. Sasa tumefanyaje hivyo wakati sisi tayari tumefanya jingine? Kwa hiyo ni kwa maana, lakini sio kwa mujibu wa lafdhi. Ama kwa mujibu wa lafdhi inaonekana kwamba sifa hizi wamekushazifanya, kungetumika uslubu mwingine ambao wakuja kuambia, lakini ikija lakin, kana kwamba ndio tayari wao wamefanya yale ya imani, hawakufanya yale ambayo sio. Lakini hapo hapo katika kuelekezwa kwamba yale ambayo wameyafanya hayakuwa yale mazuri eh. Ulaika humur rashidun, ulaika fihi iltifatu anil khitab, pale hababa ilaikum, alafu hapa sema ulaika, Mungu amependekesha kwenu, kisha alafu anasema ulaika, sawa eh? Bali ilikuwa angesema fa antum kadha, fa antum rashidun, kwa hiyo basi nyinyi ndio rashidun, sawa eh? Lakini anasema ulaika humur rashidun athabituna ala dinihim, wenye kuthibiti juu ya dini yao. Fadlan min Allah, amewafadhalisha Mwenyezi Mungu. Fadlan min Allah, amewafadhilisha Mwenyezi Mungu fadla wa ni'matan minhu, na aliyakuwa ni neema kutoka kwake yeye. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wao hawa waja wake. Alimun bihim hakimun fi in'amihi alaihim, ni mwenye hikma katika kuwaneemesha, kwamba hata huko kuwaneemesha kwake ni kupitia hekima zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akikupa neema anakupa kwa hekima yake, na ndio maana anakupa pia kwa kiasi ambacho pengine wewe wataka zaidi ya kile, lakini Mwenyezi Mungu anakupa kiasi ambacho anajua kinakutosha. Ndio maana wako watu wanasema sawa, wakinukuu katika maandiko kwamba wako katika umma ambao hauwatengenezi isipokuwa ufakiri, na wakipewa utajiri wanaangamia. Na wako watu hauwafai ila utajiri, wakipewa umaskini wanaangamia. Na wako watu ala kulli hali. Kwa hiyo wewe ukiwekwa mahali fulani, jitahidi kutulizana hapo ulipowekwa, muombe Mungu, Kama unapaona ni pagumu pagumu, muombe Mungu akulainishie, lakini usilazimishe kwamba mpaka uwe kama fulani na fulani. Kuna watu wengine utajiri unawasababishia moto tena wa haraka haraka. Akiwa yeye ana nafasi ya pesa tu, mambo yote ya ovyo duniani atayafanya yeye. Na kuna mwingine akiwa maskini pia kadhalika, uovu wote wa dunia ataufanya yeye. Kuombaomba ni yeye, hasadi ni yeye, kuroga ni yeye, fitna ni yeye, kwa sababu tu ya ule umaskini wake. Sasa huyu Mwenyezi Mungu anampa chochote kitu, kwa sababu akimwacha maskini ameangamia. Na mwingine naye akipata utajiri anakuwa hivyo, huyu Mwenyezi Mungu anamwacha maskini, kwa sababu akimpa utajiri atakuwa hivyo. Alafu ndo kuna wengine sasa wanaweza utajiri na umaskini na hali zote, wengine wako neutral. Wako watu hao wako neutral, huyo akipata pesa na yeye kwa Mungu, akipata umaskini yeye kwa Mungu. Sio siku ana pesa eti ndo anaenda kuswali ili apate pesa. Sio siku anazo pesa nyingi ndo anaenda kuswali kwa sababu anajua akitoka kuswali chakula anacho. Hana, haendi kuswali. Mimi sasa hata hela ya kula sijui, naendaje kuswali? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja anaona kwamba huyu maslahi yake yapo katika jambo lipi. Kwa hiyo yeye ni mwenye hekima katika kuneemesha kwake juu yao. Wa in taifatani minal mu'minina, na vikiwa vikundi viwili katika waumini, iqtatalu, vimepigana, iqtatalu, vimepigana, fa aslihu bainahuma, patanisheni kati yao. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, kikipituka mpaka kimoja chao juu ya chingine, faqatilu allati tabghi, kipigeni kile ambacho kimepituka mpaka, hatta tafia ila amrillah, mpaka kirejee kwenye amri ya Mwenyezi Mungu, maanake kirudi kwenye haki. Hatta tafia ila amrillah, mpaka kirudi kwenye haki. Fa in faat, kikirudi, fa aslihu bainahuma bil adli, patanisheni kati yao kwa uadilifu. Wa aqsitu, nafanyeni uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitina, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya uadilifu. Fa in taifatani, ikiwa vikundi viwili, minal mu'minina, katika waumini. Al-aya, aya hii nazalat fi qissati au fi qadiyati hiya anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rakiba himara, kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda punda. Wa marra ala ibni Ubay, akapita kwa Abdullah ibn Ubay, kikao ambacho Abdullah ibn Ubay yuko hapo, Mtume akapita. Alipopita pale na punda wake, fabala alhimaru, yule punda wa Mtume akakojoa. Fasadda ibn Ubay, Abdullah ibn Ubay akaziba pua yake, anfahu, akaziba pua yake. Faqala ibn Rawaha, akasema Ibn Rawaha, wallahi la baulu himarihi atyabu rihan min miskika. Abdullah ibn Rawaha, watu walikuwa na mapenzi ya Mtume ya kikweli, hakubali kubezwa Mtume, hakubali jambo lolote kukosolewa Mtume maadamu hakuna haki ndani yake. Sasa yule Abdullah ibn Rawaha akasema, waziba pua nini wewe mpuzi? Mkojo wa punda wa Mtume harufu yake nzuri sana kuliko hata harufu ya miski yako uliyojipaka hiyo. Na Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa ni katika mabwana wakubwa, sawa eh? Kwa akikaa katika baraza na wenzake, yeye alikuwa ni bwana mkubwa. Kama ni bwana mkubwa akiwa amekaa katika baraza na wenzake, haikubaliki kwamba sasa yeye abezwa na yeye. Baada ya kusema hivyo, fakana baina kaumihima, ikawa basi kati ya wale jamaa zao Abdullah ibn Rawaha na Abdullah ibn Ubay, pakapatikana dharbun, mapigano, bil aidi wan niali wasafi, watu wakaanza kuchapana makonde hapo na malapa na mapongoo, ikawa atakayokota jibamba analo le mwenzake la mgongo, mwingine kachukua kiatu, mwingine kampiga makofi, mwingine ngumi.
Ikawa ni tafrani imezuka ghafla hapo. Kwa katika hali kama ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya riwaya kwamba alikuwepo naye akajaribu kuwatuliza, hebu achaneni bwana, acheni habari mpaka ikatulia. Hiyo ni moja miongoni mwa riwaya za kisa hicho. Lakini wengine wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja katika majlisi ambayo Abdullah ibn Ubay yuko, akatoa nasaha zake, akawalingania, wakamuelewa. Lakini baada ya pale Abdullah akasema hakuna maneno mazuri kama haya unayoyasema, sawa? Lakini kama hayo maneno ni ya kweli, usituudhi basi kwenye vikao vyetu, tumekaa waja, tumekaa waja. Hayo maneno yako sawa, mazuri ya kweli tumeyaona, lakini anayeyataka atakuja huko huko kwako. Watu walikuwa sio mchezo. Basi Abdullah ibn Rawaha akasema hapana, njoo bwana Mtume, kila utakapotuona kwenye majilisi yetu njoo tena, sisi tunayapenda sana hayo, sawa? Basi baada ya Abdullah ibn Rawaha kusema vile, sababu ile baraza lilikuwa la watu wote mchanganyiko, wastabba almuslimuna walmushrikuna walyahudu, basi Mayahudi na Waislamu pale ikawa za vurugu, wanaopinga wanaounga mkono kwamba Mtume aje kwenye vikao vyetu atupige dawa, wakawa wameng'ang'ana kwamba lazima Mtume aje atupige dawa, sawa? Lakini wale ambao wanakataa wakawa wanasema hapana, usije bana, atakuja, atakuja bana, hapana haji, atakuja haji. Ikawa ni vurugu kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye yuko pale, basi yeye akaweza kulituliza lile jambo mpaka akaondoka ikiwa watu wametulia. Kwa anasema kama itatokea basi kuna vikundi viwili vinazozana, fa aslihu, sawa? Yakitatalu jamu, sawa, jumia hapa imekusanywa ikaambiwa jumia, imejumuishwa nini? Iktatalu. Huku tumeambiwa taifatani, vikundi viwili, lakini tuambiwa iktatalu. Kwa nini isiwe iktatalata? Ndio viwili hivyo, mbona ni iktatalu? Tena jamu yenyewe ikaletwa mudhakkari? Hakuambiwa iktatalna, iktatalu yaambiwa jumia, imekusanywa hapa nadharan ila almaana, kwa kutazama maana, lianna kulla taifatin jamaa, kwa sababu kila taifa ni kundi. Taifatani, taifa ni kikundi kenye watu kuanzia 5, 10 hata 20, lakini tayari ni kikundi. Kama ni kikundi, maana yake hawa ni watu 20, na hiki kikundi chenyewe kadhalika nacho ni watu 10, 20. Sasa tukiambiwa wanapigana, maana yake ni watu 20 hao na watu 20 wanapigana. Sasa hapo kuna ulazima wa kusema itatalata, ikitatalu, watu wengi wamepigana. Wa quria yaktatalata, lakini pia wengine wamesoma iktatalata. Ikitokea hivyo, faaslihu bainahuma, patanisheni kati yao. Thunniya nadharan ila lafdhi, hapa imeletwa muthanna kwa kutazama tamko la taifatani. Fa in baghat taaddat, kikipituka mpaka kimoja chao, ihdahuma ala al-ukhra, juu ya kile kingine, faqatilu allati tabi, kipigeni kile kinacho muona. Masala haya sijui Umoja wa Mataifa na nini, mengine mwongozo wanapata kupitia Qur'ani. Tutasikia nchi fulani imewekewa vikwazo vya uchumi, ndio ndio hayo. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi. Umoja wa Mataifa unapeleka vikosi vyake nchi fulani kwa ajili ya kwenda kupambana na jeshi la nchi hiyo, kwa sababu limefanya hivi na hivi na hivi. Kwa kuna baadhi ya masala ambayo unayaona ni ya kidunia, lakini yana misingi huku, pale ambapo yatakuwa yanafanywa lakini kwa misingi ya haki. Hatta tafia, hatta tafia, mpaka kirudi, tarjia ila amrillah, kwenye haki. Fa in faat, kikirudi, fa aslihu bainahuma bil adli bil insafi, basi patanisheni kwa insaf, sio muwe na upendeleo. Wa aqsitu, i'dilu, fanyeni uadilifu. Inna Allaha yuhibbu almuqsitin, hakika ya Mwenyezi Mungu anapenda wenye kufanya uadilifu. Mpaka hapa tutaishilia. Mwenyezi Mungu akituwafikisha, tutakuja kuanza aya yetu ya 9 ya 10 katika darsa inayofuata. Wallahu wa rasuluhu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.